Unaona hapa kuna kitu kikubwa sana. Tukaliendee jeshi la Washami. Kuna mtu amesema watu hawafanyi kitu kikafanyika. Twendeni.
Amen.
Twendeni pale pale.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Unajua huwezi ukawa shujaa mahali ambapo hamna unayepigana naye. Naongea na mtu. Huwezi ukawa shujaa mahali ambapo hamna unayepigana naye. Yaani umeenda tu ukazoa, ukapata vitu yaani kirahisi tu. Utasema umepigana pale. Utasema wewe shujaa. Sasa hawa jamani wanne alafu wanaenda kupambana au wanaenda kukabili nchi, mji ni wanne tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Twendeni tuwakute Washami. Twendeni tuweke biashara pale pale ambapo wanasema huwa usiku labda ni biashara ya uchawi inaendelea. Twendeni pale pale. Twende pale pale. Mungu aliyoko ndani yetu anashinda. Mungu tuliye naye anashinda. Bwana Yesu asifiwe. Naona mtu mmoja mwaka huu akishinda katika jina la Yesu.
Amen.
Naona mwaka huu kuna mtu anashinda katika jina la Yesu. Maeneo ambayo ilikuwa inasemekanaga hamna mtu anaweza fanya kitu kikaenda, wewe utafanya jambo fulani na utafanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Maeneo ambayo wanasema hapa huwa kuna uchawi, kuna waganga wa kienyeji, hamna kinachoweza kufanikiwa, wewe unafanikiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa sababu Mungu mwenye uweza na mamlaka yuko ndani yako, na yeye ndio anayeshinda na zaidi ya kushinda katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Twendeni tuwakabili Washami. Bwana Yesu asifiwe. Aisee, nimejifunza kitu. Twendeni, tusiogope. Twendeni. Unajua ushindi wa kwanza huwa ni ujasiri. Ushindi wa kwanza huwa ni nini? Mfano, wakiwepo majambazi labda wako huko na silaha zao, alafu wewe ni mmoja tu unaanza kuwaendea, wanakuambia rudi, alafu unaenda. Hawa jamaa, oh, jamaa maana ni mmoja, lakini sisi tuko wengi, alafu tunamwambia arudi, yeye anakuja, anajiamini nini? Unashangaa nao wanaanza kufanyaje? Kwa hiyo silaha ya ushindi huwa ni ujasiri. Watu wengi wanashindwaga, kuna kitu kinaitwa hofu. Hofu ikimuingia mtu unashangaa, hata unashangaa anatetemeka hivi, hata kama alikuwa ana haki ya kushinda. Si kama umeandika hapo. Silaha mojawapo ya ushindi ni nini? Ni ujasiri. Umewahi kusoma maandiko, Biblia inasema kila atakayekimbia hofu si nini, atafanyaje? Yaani kadiri unavyokuwa unaogopa ndivyo unaendea kubaya zaidi. Kwa hiyo ni heri upambane na lijitu. Halo. Halo. Mungu asaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Endelea hapo mtumishi wa Mungu. Endelea hapo, endelea hapo, endelea hapo.
Wanasema wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Haya maamuzi ni magumu. Kwenye mafanikio yote lazima kuwepo riski. Lazima ujiriski. Kwenye mafanikio yote lazima ujihatarishe. Sema kujihatarisha. Kwenye mafanikio yote huwa kuna 50-50, yaani 50 uzima, 50 nusu, 50 kufa, 50 kuishi. Sio kama unanielewa. Haleluya. Yaani kwenye mafanikio yote huwa kuna 50-50, mtu wa Mungu. Unanielewa ninachosema? Halo. Usije ukajifanya kwamba wewe umekaa tu utafanikiwa au ufanikiwi. Ni mpaka umeinuka. Umejihatarisha mahala fulani, ndipo unaweza kuchukua kitu fulani. Nje na hapo hamna. Utakuwa hivyo hivyo tu. Si unaogopa? Biblia inasema anayeogopa hofu. Anayeogopa nini? Hofu. Mtu mwenye hofu yani hawezi fanya chochote maishani. Wakimwambia fanya mbele, jamani, nimesikia kule yani ukikaribia tu tayari wanakuua. Raundi inuka, ivue hofu, vaa ujasiri, anza kitu. Mimi nimekuambia nimewahi kufanya biashara ya kuuza wanja, kuuza nini, perfume za kununua asubuhi, naenda kununua jumla jumla. Halo, nimeuza wanja, nilikuwa nabeba kwenye mkoba asubuhi. Wanja, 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 wanja. Tena kuna wanja unaitwa wanja kungu. Wanja kungu, wanja kungu, wanja kungu. Si kama unanielewa ninachosema. Nafikiri wamama na wadada wananielewa. Halo. Yaani muda huo nimevaa ujasiri. Haleluya. Haleluya.
Vaa ujasiri. Na ni kweli nilikuwa narudi na hela, lakini ningeogopa nisingekuwa na kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Naongea na mtu sasa. Hey. Lazima uvae ujasiri ili uweze kufanikiwa. Vaa ujasiri uweze kufanyaje? Vaa ujasiri uweze kufanyaje? Ukiwa na hofu hauwezi kufanikiwa, mimi nakwambia. Hey. Watu wote unaoona hii dunia wamekabiliana na vitu mpaka wakashinda mahali. Jambo kubwa lililowasaidia ni ujasiri. Jambo kubwa lililowasaidia ni nini? Ni ujasiri. Sasa sisi tuliookoka, Biblia inasema hatukupokea roho ya woga. Yaani unajua, achana tuna huo ujasiri wa kwako wewe wa kawaida, lakini pia kuna namna tuna ujasiri wa Roho Mtakatifu. Biblia inasema Petro na Yohana walipojazwa Roho Mtakatifu wakawa na ujasiri. Wanawaambia wale watu, tuwasikilize ninyi au tumsikilize Mungu? Halo. Halo. Lakini mwanzo kabla hawajajazwa na Roho Mtakatifu ni watu wenye uoga kabisa. Petro anaulizwa, wewe mbona hata kuongea kwako ni kama Yesu? Anasema hamna, simjui. Sasa mwana wa Mungu wewe tayari hata Roho wa Mungu yumo ndani. Kwa nini unaogopa? Eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Miaka fulani niliwahi kuambiaga watu, unajua ukiamka asubuhi umevaa vizuri ukaenda hata kwenye ofisi fulani utapata kazi. Si kama unanielewa ninachosema? Unanielewa? Haleluya. Hivi wewe umeamka kabla ya hiyo saa ngapi umeanza kutikisa ngome, umeanza kuomba, ukaomba, ukaomba, alafu ukamwambia Bwana nipake mafuta. Hata kama umeishia la saba, ukaenda pale umepakwa mafuta na Bwana Yesu. Futa Roho Mtakatifu. Kuongea kwako, unajua mtu aliye na roho wa Mungu, hata kuongea kwake anaongea maneno yakiwa na akili na ufahamu na hekima. Haleluya. Alafu kudress, amedress vizuri. Eh? Eh? Unaona eh? Kumbe yupo mtu ambaye ana ushuhuda hapa. Sio unanielewa naweza sema? Sasa ole wako wewe unaenda tu huko shagala bagala. Wanasema mzee tumevamiwa hapa. Lakini mtu wa Mungu, wana wa Mungu, sijui nisemeje nyie. Haleluya. Yaani hautafeli. Hautafeli. Nikwambie kitu, mfano kama Mungu amekukusudia uwe mfanyabiashara, ukaanza leo na kitu kidogo kabisa, yani kamtaji fulani kadogo, ukaanza nako, unafanikiwa. Sio unanielewa ninachosema? Unafanikiwa. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu amekupaka mafuta kwa habari ya utumishi, ukaanza, mwana wa Mungu, unafanikiwa. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Haleluya. Mungu ana tabia ya kwenda na mtu kadiri alivyomuita. Andika hiyo point. Mungu ana tabia ya kwenda na mtu kadiri alivyomuita kwenye eneo alilomuitia. Ole wako wewe sio mfanyabiashara alafu unataka kujifanya Bwana ambatana na mimi kwenye biashara, na wakati wewe ni mwinjilisti wa kwenda kuhubiri kule. Halo. Mungu, naongea na mtu mahali hapa. Mungu ana tabia ya kwenda na watu kwenye uelekeo waliowaitia. Haleluya. Mungu ana tabia ya kwenda na watu kwenye uelekeo aliowaitia. Tunaona hapa anamwambia Gideoni, nenda, niko pamoja. Maana yake amemhakikishia Gideoni, amemuita kwenye hilo eneo, na kwa sababu amemuita kwenye hilo eneo, anaambatana naye kwenye hilo eneo. Haleluya. Ndio maana tumeona anasema akamtazama. Maana yake huyu mtu amehakikishwa kwenye hilo eneo, amethibitishwa. Anasema utathibitika katika haki, utathibitika. Maana yake Mungu ana tabia ya kuwadhibitisha watu kwenye maeneo mbalimbali, na akikuthibitisha kwenye hilo eneo ukamwambia Baba, naanza leo, ambatana mimi, anaambatana wewe kwa sababu kwenye hilo eneo yupo, ni yeye anataka uwe hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shida moja inakujaga pale ambapo unaenda ambapo sio uelekeo wake. Unaenda uelekeo ambao sio uelekeo wa Mungu. Nini kitatokea? Unaanza kuona vitu ni vigumu. Unaanza kuona mambo magumu. Mbona Mungu umesema unabariki kazi ya mikono? Ndio kule alikokuambia uende. Ndio huko alikokuambia uende.
Umepata point hapo? Haleluya. Tatizo tu sio kuanza, ni kuanza kunakotokana na sauti ya nani? Na wazo la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa mtu anayefanya kitu kwa ajili ya kupata pesa tu na mtu anayefanya kitu kwa sababu ni wazo la Mungu. Yule anayefanya kwa sababu ni pesa, unaona anatumia nguvu kubwa, alafu ni mtu anayetamani zaidi kupata hela kuliko huduma. Naongea na mtu eh? Ni mtu anayetamani, yani anataka tu hela zako, afanyi kama huduma. Lakini yule ambaye ni wazo la kiungu kabisa ni mtu anayekuhudumia kwanza kwa ubora. Hata unapotoa pesa yako, yani shida yake yeye sio pesa kwanza, ni kufanya hicho kitu kwa ubora. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano, kama Mungu amekuita labda kwenye deliverance, unapofungua watu, unapowaombea watu, maana yake wewe kipaumbele chako ni watu kufunguliwa kwanza kabla ya shekeli. Haleluya. Kipaumbele chako ni kuona watu wanatoka kwenye matatizo. Kipaumbele chako ni kuona watu unawapa huduma nzuri, kama ni kwenye biashara, labda ni mgahawa, unahudumia watu vizuri, unahakikisha umepika chakula kizuri, watu umewahudumia vizuri. Hicho ndo kipaumbele chako. Lakini mtu ambaye anafanya jambo ili apate hela, utashangaa namna anaangalia kwanza hela. Naongea na mtu mahali hapa. Haleluya. Haya, tuendelee mtu wa Mungu, tuendelee. Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Shalada baba baba baba. Tulikuwa wapi mtu wa Mungu? Tuende haraka haraka. Shila da bagadushkaya.
Biblia inasema basi wakaondoka kabla ya mapambazuko
Ehe. Basi wakaondoka, manake tayari baada ya wazo wakachukua hatua. Andika hiyo pointi. Baada ya wazo chukua hatua. Kipata wazo chukua hatua. Kipata wazo chukua nini? Hatua. Ni hatari kuwa na wazo alafu umekaa pale pale haujachukua hatua. Mungu hawezi kufanya chochote. Naongea na mtu. Mungu hawezi kufanya chochote. Ukipata wazo unaona kabisa ni wazo la kiungu kabisa juu ya jambo fulani, chukua hatua. Kwa hiyo kula kuja kuchukua hatua, Mungu anaambatana na wewe. Haleluya. Ehe.
Ili waende mpaka kituo cha Washami.
Ili waende mpaka kwenye eneo husika, site. Mwambie jirani yako kwenda site. Kwenda site. Kwenda site. Waende mpaka kituo, maana yake mpaka mahala wanapotakiwa kwenda. Mpaka mahala wanapotakiwa kwenda kuanza hicho wanachotakiwa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
Na walipofika mwanzo wa kituo cha Washami, kumbe hapana mtu.
Yes. Kumbe hapana mtu.
Maana Bwana alikuwa amewasikilizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi.
Yes. Ehe. Hivyo unaona Mungu alichofanya? Hawa ni wakoma, lakini Mungu alichotuma kule ametuma kishindo cha magari, ila ni watu wanne tu. Ila Mungu amegeuza, ametuma kishindo cha magari. Yaani Washami wanaona magari yanakuja, lakini ni watu wanne. Yaani sio kama haya ndio yanaitwa maajabu. Hii ndio inaitwa miujiza. Sasa huyu ndio Mungu ambaye anamsema leo. Endapo mwaka huu utaanza na wazo fulani, haya maajabu yatatokea. Hii miujiza itatokea. Haleluya. Hivi umewahi kuona mtu anachofanya ni labda kabiashara kadogo, lakini jina lake namna limeenea? Eh? Alafu mtu akienda, maana hata mtu mnayemniambia hata kabiashara kake ni kadogo. Alafu wale waliomwambia, sasa unaonaje huduma yake? Unaonaje namna ya ukarimu wake? Haleluya. Mungu ameachilia vishindo vya magari alafu ni watu wanne. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli Mungu alichofanya, Mungu aliwaangalia watu wake. Mungu anawaangalia watu wake. Kwamba watu wangu njaa imeingia, sitaki wafe na njaa. Na wale kula ambao Washami wana chakula, alafu wamekaa nacho, kwa nini watu wangu wafe na njaa? Kalabasakataya na makapa. Kuna andiko moja linasema watu wasio haki ni fidia ya wenye haki. Watu wasio haki ni fidia ya wenye haki. Haleluya. Maana yake nini? Eh? Kwa maana Mungu hawezi kuwaacha wenye haki wafe, alafu wasio haki wanacheza cheza tu. Halo. Kwa maana hiyo Mungu anaweza akafanya wonders mahali fulani mpaka ukashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kaa unaomba, Bwana tuinue, nataka nianze biashara fulani.
Yamkini kuna lichawi kwenye mji ambao limekaliaga mji muda mrefu, kwa sababu yako tu ambao umeenda hapo. Nashangaa siku moja tu asubuhi, nashangaa sijui alikuwa anakula akapaliwa mate. Kwa hiyo ikawa ndo mwanzo wa safari yake kuelekea anakoelekea. Alafu ndio maana pia Mungu huwa anafanyaga jambo la ajabu sana. Mungu anaweza akamuokoa mtu mmoja kwenye mji ikawa ni sababu ya watu wengi kuokolewa. Si kama unanielewa? Ni sana na yule mwanamke Msamaria. Ameokoka yule mama akawa sababu ya wengine kuokoka. Kuna mtu kwenye huu mji ataokoka, atakuwa sababu ya wengi kuokoka. Haleluya. Haleluya. Kalabasakatayanama. Watu wanne wamesababisha mji mzima kimbie. Alafu mji mzima uweze kula na kunywa. Watu wangapi? Wanne. Kwa hiyo Mungu kubadilisha jambo hahitaji watu wengi. Mungu kuponya, kuokoa mahali hahitaji watu wengi. Anahitaji mtu tu anayemuelewa. Anahitaji mtu tu anayetii. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu kubadilisha eneo fulani, kuponya eneo fulani, kuokoa mahala fulani, hahitaji watu wengi. Anataka mtu mmoja tu anayemtii, anayetii, anayeelewa, anayefuata. Unashangaa mji umeokoka. Unashangaa watu wameponywa. Haleluya. Shangaa ukoo umetoka kwenye giza. Na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Mungu anataka akutumie wewe kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu. Mambo yaanze kugeuzwa katika jina la Yesu. Laana zianze kutoweka katika jina la Yesu. Magonjwa yaanze kutoweka katika jina la Yesu. Umaskini uanze kutoweka katika jina la Yesu. Anataka tu umuelewe, anataka tu utii tu. Alafu Mungu anaanza kukupa details kwamba mwanangu, unajua ukoo huu ilikuwa hivi na hivi, babu zako wale walifanyaga hivi na hivi. Kwa hiyo kadiri wewe unavyokuwa unatii ndivyo ambavyo unavunja zile laana, ndivyo ambavyo unashughulikia. Kadiri unavyoshughulikia unaona watu magonjwa yale ambayo yalikuwa yakiwatesa yanatoweka. Wanaanza kujiuliza maana watu hawaumwi tena. Kumbe kuna mtu amemtii Bwana, kuna mtu ana imani, kuna mtu anatembea katika namna ya utii. Haleluya, haleluya. Haya majamaa, nafikiri Mungu naye alikuwemo hapo wakati wanawaza. Hili ni wazo la Mungu. Yes, hili ni wazo la Mungu kabisa. Tukikaa hapa, tuendeni. Mungu naye anataka awatumie hawa hawa ili aponye mji mzima. Haleluya. Tukumbuke kwamba tayari nani alishatabiri unga utauzwa. Alishatabiri nani? Elisha alitabiri. Kwa hiyo ili neno litimie lazima kuna kitu kifanyike. Haleluya. Tayari Elisha alishatabiri. Ili andiko unaposoma hapa Elisha alishatabiri. Sasa ili Bwana atalitimilizaje neno? Kwa sababu kwenye mji mzima hamna mahali kwamba kuna unga utatokea. Lazima nchi jirani tu hapo. Halo. Unajua Mungu anaheshimu neno la mtumishi wake. Hey. Haleluya. Ayakasakata. Yes. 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 Lazima neno halitarudi bure. Elisha ameshasema kesho unga utauzwa. Alafu unga huu utatokea wapi? Kwa hiyo Mungu ameanza kuwasikizisha wanaotakiwa kuhusika kwenye hiyo agenda mpaka itimie. Hivi naongea na mtu. Ndio maana Mungu anapotaka kufanya jambo mahali, huwa lazima kuna watu wahusishwe. Unapoomba hela, Baba tunaomba hela za kununua spika, tukafanya ibada za Roho Mtakatifu kwenye viwanja, kuna watu Bwana anawasikizisha. Peleka milioni 10 kwa mtumishi wa Bwana. Haleluya. Naongea na mtu sasa. Haliwezi likawa tu hilo wazo liko peke yake bila mtu kuhusishwa. Tunaona jamaa wamehusika hapo. Wao wakaanza kwenda ili lile neno alilolinena mtumishi wa Mungu liweze kutimia. Kumbuka Elisha ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Maana yake kama akinena neno na likaanguka bure, likarudi bure, maana yake tayari anaonekana nabii wa uongo. Sasa na Mungu, kwa sababu ni Mungu anayeheshimu watumishi wake. Haleluya. Anasema waaminini, muaminini Mungu. Alafu anasemaje? Muaminini Mungu nanyi mtathibitika. Waaminini manabii wake ndivyo mtakapofanikiwa. Haleluya. Tuko sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno limenenwa jana yake. Sasa linasubiri nani anayeweza kuhusishwa hapo awe sababu ya huo muujiza kutimia, awe sababu ya huo muujiza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimekuambia wewe kazi yako ni kutii Hilo wazo, kutembea kwenye hilo wazo, alafu Mungu anao watu atakaowaleta pia kwenye hilo hilo wazo, wawe sababu ya hilo wazo kulikuza.